I'll give it in front of all the members of
Na mwanahabari wetu Rose Kaguku ameandaa mseto wa habari za kilimo na hii hapa ripoti yake.
Wakulima wa majani chai katika kaunti ya Kisii wametoa makataa ya siku 14 kwa shirika la majani chai Kenya KTDA wakitaka kuboreshwa kwa nyongeza. Katibu Mkuu Peter Anyona Ombaki ametahadhari malipo kupunguka kutoka shilingi 30 kwa kilo msimu uliopita hadi shilingi 14 kwa sasa.
Sisi kama jamii ya Kisii tunashangaa sana vile wakulima tunateseka, wakati wakulima wetu wa majani chai viwanda vyote 8 kutoka Nyamira County na Kisii County walilipwa pesa kidogo sana, shilingi 10 kwa kilo. Na sehemu nyingine kama za East of Rift Valley walilipwa shilingi 57, 58. Na sasa tunashangaa kama wakulima, mbona pesa hizi zilikatwa kutoka shilingi 28 mpaka 10.
Wakati huo huo, wakurugenzi wa shirika la majani chai Kenya KTDA kutoka Kirinyaga wametetea hali hiyo wakisema kuwa wakulima kutopokea nyongeza kumetokana na kuporomoka kwa mapato ya dola, hali ambayo imeathiri malipo ya nyongeza kwa wakulima, huku wakiwaomba wakulima kudumisha amani, ubora na kuepuka siasa katika sekta.
Na ile kitu imefanya pesa zingine zipunguze ni kwa sababu ya dola. Dola last year ilikuwa inauza na 160, 160. Lakini mwaka huu inabadilisha na shilingi 1029. Kwa hivyo ukiangalia lazima pesa zingeenda chini.
Tafadhalini, endeni muongee mambo yenu kinyumbani. Mwache kuleta siasa kwa majani chai. Mkigoma, hakuna factory mtaenda kuharibu. Mnaharibu tu factory yenu ya Kangaita.
Na huko Mombasa, jumuiya ya 13 za sayansi ya Bahari Hindi Magharibi imekusanya washiriki zaidi ya 1200 kutafuta suluhisho la uhifadhi wa bahari. Viongozi wa taasisi ya utafiti wa bahari na uvuvi ya Kenya, ikiwemo mwenyekiti Wenwa Akinyi na meneja mkuu Dr. Paul Orina, wameelekeza jukumu la ushirikiano wa kanda na kutumia teknolojia mpya kukabiliana na changamoto za bahari na kuinua uchumi wa bahari.
We have advanced cutting-edge hydrodynamic and ecosystem models that are informing decision on fisheries, water quality, and climate resilience.
What we are only pleading here is people become more concerned about the environment and more responsible.
Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.
Na baada ya taarifa yake.